Moja kwa moja tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba kutoka katika uvuli wa maadui, uvuli wa mauti ambao tuliwekwa, ambao tulitembea nao. Twende mbele za Mungu, mimi na wewe tukapate kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, umetupa neema asubuhi ya leo ya kusema maneno yako. Umetupa neema asubuhi ya leo ya kusikia jinsi ambavyo unatupenda na unatuwazia mema. Umetufundisha kutoka kwenye uvuli wa maadui ambao tuliingia, tuliwekwa kwa kujua na kwa kutokujua. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba. Baba, ninaomba rehema juu ya wale wanaonifuatilia tena kwenye ukurasa huu wa YouTube. E Bwana, ninatubu kwa ajili ya baba huyu, natubu kwa ajili ya mama huyu, natubu kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume, ninatubu kwa ajili ya mzee, ninatubu kwa ajili ya mtoto ambaye sasa ananifuatilia. E Bwana, inawezekana alionekana katika uvuli wa neema pale alipomkiri Yesu, pale alipomjua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatembea na uvuli wa kwako, akatembea na neema ya kwako, akatembea na kibali cha kwako. Lakini Bwana, tumeona kwenye ule mstari wa 12 katika Ezekieli, e Bwana 31, tunaona jinsi ambavyo mtu mbaya tena atishaye alipoinuka juu yake, kuna namna ambavyo alimuondolea ule uvuli wa neema, akabaki kwenye uvuli wa mauti na akaachwa mlimani, hana namna ya kutoka pale, hana namna ya kuvuka pale. Akatembea na uvuli wa mabaya, akatembea na uvuli wa mauti, akatembea na uvuli wa magonjwa, akatembea kwenye hali ya ukiwa. E Bwana, ninaomba toba. E Bwana, ninaomba rehema. E Mungu, asubuhi ya leo naomba utakaso. Natubu kwa ajili ya watoto wako, natubu kwa ajili ya kanisa lako, natubu kwa ajili ya kundi hili Bwana, natubu kwa ajili ya mfanyakazi, natubu kwa ajili ya mfanya biashara, natubu e Mungu wa Israeli, kuna mahali anapita chini ya uvuli wa mauti, naye hawezi kutoka peke yake. Ninaomba neema yako, ninaomba msaada wako, ukamsaidie tena pale ambapo Bwana anatembea kwenye uvuli wa mauti, anatembea kwenye uvuli wa mateso, na katika mauti amekaa gizani, na katika mauti amekaa gizani, hawezi kutoka. Na hiyo mauti ya Bwana imesababisha magonjwa, na hiyo mauti ya Bwana imesababisha madeni, na hiyo mauti ya Bwana imesababisha kukataliwa, na hiyo mauti ya Bwana imesababisha kutembea tena tabia ambazo hakutembea nazo mwanzo. Baba, ninaomba rehema, saidie tena Mungu wa mbingu na nchi, saidie mtu huyu ambaye sasa anatembea kwenye uvuli, anatembea kwenye hiyo mauti, na hiyo mauti imemtoa katika nafasi ya kwake, amebaki gizani, haoni njia ya kutoka, haoni wepesi. Baba, ni mkono wako tu, Baba, ni mkono wako tu utakaoweza kututoa, utakaoweza kutusaidia, utakaoweza kutuvusha, kama ulivyowavusha wana wa Israeli walipokulilia wakakuona, walipokuita ukaonekana kwao, ukawatoa kwenye giza, ukawatoa kwenye uvuli wa mauti, nao wakawa tena salama. Na sisi asubuhi ya leo tunaomba ututoe, tunaomba utusaidie, tunaomba ututoe katika uvuli wa mauti ambao leo tunatembea nao, ambao kwenye biashara zetu umetanda Bwana, kwenye ndoa zetu, kwenye heshima za kwetu, kama nafasi ambazo Mungu ulitupa, lakini tukaondolewa, tukakaa kwenye uvuli wa mauti. Naomba utusaidie, naomba ututetee. Tunaimba asubuhi ya leo kama Daudi alivyoimba ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya. Tusaidie Baba yetu wa mbinguni, tusaidie Jehova, tusaidie Baba yetu, maana hatuna mwingine anayeweza kututoa, hatuna mwingine anayeweza kutusaidia. Tutoe asubuhi ya leo, toe baba huyu sasa kwenye uvuli wa mauti, amelala kitandani miaka na miaka, ni mgonjwa, uvuli wa mauti umetanda na taabu imemzunguka, taabu kama chuma imemzunguka. E Bwana, hawezi kutoka, hawezi kuvuka, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu anaweza kutoka, ni kwa neema tu anaweza kuvuka. Tuvushe Baba yetu, tuvushe Mungu wetu, tutoe kwenye uvuli, tutoe kwenye mateso, watoe watoto wetu kwenye uvuli ambao hatua zao zimezuiliwa, maisha yao yamezuiliwa. Uvuli wa mauti umeua, umeua elimu, umeua kazi, umeua vipawa, umeua karama, hawezi kutoka. Wewe, ninakuomba wanapopita kwenye uvuli, Bwana uwe pamoja nao, Yesu uwe pamoja nao, waweze kuwa huru, waweze kuwa huru, waweze kutoka, maana wewe tu ndiye msaada wetu, wewe tu ndiye msaada wa baba huyo, wewe tu ndiye msaada wa kijana huyo, wewe tu ndiye msaada wake, hawezi pasipo wewe. Naomba neema yako Tusaidie, ukamsaidie mtu huyo anayefuatilia tena maombi haya, ukamwezeshe, ukamkomboe katika hiyo tabu, katika hiyo chuma ambayo ameshikiliwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru na kutukuza. Asante kwa sababu wewe unaenda kuonekana kwetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya kusudi lako ambalo Bwana unaenda kurejesha tena juu ya vijana, unaenda kurejesha tena juu ya baba, juu ya wamama ya Bwana, ule uvuli ambao ulitembea nasi, ule uvuli uliotembea wa mauti kwenye familia zetu, unaenda kututoa, unaenda kutuingiza katika neema ya kwako na katika furaha yako. Tuwakuone tena Mungu na kushangilia wokovu wako na kushangilia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, asante Baba yangu wa mbinguni, sifa na utukufu na heshima zikurudie wewe tangu sasa na hata milele. Mungu wetu, nimeomba nikishukuru na kuamini, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umefuatilia ujumbe huu asubuhi ya leo na umekuwa ukiendelea kutufuatilia. Ni ukaribishe tena kwa ushauri na maoni zaidi kupitia 0757812236. Unapoona una maswali, unapoona una changamoto yoyote, karibu tuwasiliane, tuweze kusaidiana na kushauriana ili tuweze kutoka katika uvuli wa maadui zetu na kuweza kuwa huru tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.